Kila siku wasichana hujipanga mstari kuoa kijana huyu maskini, lakini kijana kigumu huwa warusha wote. Wakati huu msichana mwingine mrembo anafika. Kijana anadhani amekuja kununua pizza aliyoitengeneza, lakini badala yake msichana anajivunia sura yake. Kijana anamunukia maji usoni kwa hasira. Msichana anaondoka kwa hasira pia. Mwanamke wa tatu anajifanya kununua pizza, lakini anapokaribia kijana anajifanya kizunguzungu. Kijana huwaambia hawezi kudanganywa hata kidogo, na anamfukuza msichana huyo moja kwa moja. Kijana hajui kuwa wasichana hawa wamepangwa na wazazi wake. Wazazi wake ni mabilionea wa kiwango cha juu. Kwa kuwa wamemwona mwanao aliyemwona kwa muda mrefu, wanaogopa kuwa hataweza kukubali. Kwa hivyo wanaficha vitambulisho vyao. Lakini kijana huwa anafikiri wanawake hawa wanataka tu kula pizza bure. Hii inawafanya wazazi wake kuwa na majuto. Upande wa pili, msichana amekaa kwenye gari la kifahari, amekuwa akitaka kuolewa, lakini babu yake anamwambia lazima aoe mwanamume maskini, kwa sababu mtabiri alisema zamani kuwa atakuwa na furaha akiwa ameoa mwanamume maskini. Wakati huo huo, babu ghafla anamwona kijana anauza pizza pembeni mwa barabara. Babu anaomba mara moja gari lisimame na kumtazama kwa makini. Familia ya kijana maskini ina yai moja tu, na yai hili moja linaweza tu kushiba tumbo la mtu mmoja. Kwa njaa, tumbo la mama linaanza kuuma. Babu wa msichana anaona eneo hili, amekubali kuwa familia hii lazima iwe maskini sana. Babu anakuja haraka kwa kijana na kuuliza kama angependa kuoa mjukuu wake. Kijana anadhani anacheza. Sekunde inayofuata, msichana mrembo anaonekana nyuma ya babu. Kijana anashangaa na urembo wake, lakini kijana ana curious sana kwa nini anataka kumuoa. Babu anafafanua kuwa mjukuu wake atakuwa na furaha akiwa ameoa mwanamume maskini. Kijana anashangaa sana, anawaambia kwa sauti kubwa kwamba hakuna mtu aliye maskini zaidi kuliko yeye, na anataka kuoa msichana huyo mrembo mara moja. Na wazazi wa kijana nyuma yao hawathubutu kusema neno.